الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم، إلى آخر الآيات. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola anayestahiki kushukuriwa kwa neema ambazo amemneemesha nazo mwanadamu, na tumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kiongozi, mwalimu wetu aliyetufundisha ustaarabu, aliyetufundisha ubinadamu, aliyetutoa katika giza akatupeleka katika mwangaza, aliyetuonyesha barabara ya kwenda peponi, aliyetukataza machafu na kila ambalo lapingana na tabia ya kibinadamu aliyeumbiwa nayo na Mwenyezi Mungu. Mtume ambaye sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisema, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu mimi Mola wangu na ndiyo adabu zangu zikawa mzuri. Mtume ambaye sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpa kila mmoja haki yake. Watoto aliwapa haki zao, watu wazima aliwapa haki zao, kina mama aliwapa haki zao, mpaka wazazi wake waliokwenda mbele za haki aliwapa haki zao, waliomsondesha Mtume Muhammad, waliomlea alipokuwa ni mdogo, kila mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamtekelezea haki yake na akatufundisha vipi mwanadamu yuwastahiki kuchunga ubinadamu, vipi mwanadamu hafai kukumbuka ihsan anayofanyiwa, vipi mwanadamu yatakikaniwa akumbuke fadhila. Haya yote ndugu zangu Waislamu na mengi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuja akatufundisha katika sira yake na mwenendo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagulia mtume watu wa kuishi naye. Pengine lau Mwenyezi Mungu angelitaka wewe na mimi na mwingine tungelikuwa ni katika masahaba Bwana Mtume Muhammad, tungeliishi katika zama za Mtume Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake mwenyewe alichagua watu maalumu, chena Sayyiduna Abu Bakr, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Ali, Ammar ibn Yasir, Suhaib ar-Rumi, Bilal Na wengineo. Mwenyezi Mungu aliwachagua watu maalumu wa kuishi na Mtume Muhammad. Sisi wengine Mwenyezi Mungu akatuchagua tuwe ni wenye kuzisikia habari za Mtume na tumwamini na tumfuate, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatukusanya na Mtume katika Jannatul Firdaus insha Allah. Waislamu ndugu zangu, katika mambo ambayo maswahaba walifundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vipi wataishi na Mtume. Ni vipi maswahaba wataishi na Mtume. Kwa lugha nyingine, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliwafundisha maswahaba ni vipi watakikaniwa wawe wanapokuwa mbele ya Mtume, ile hishma, adabu yao yatakikaniwa iwe namna gani. Soma hizi aya katika Suratul Hujurat. Mwenyezi Mungu akisema bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samii'un alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwafundisha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam vipi wanapomuita mtume wamuite. Mtume anapokuwa yuko chumbani na mkewe yuwapumzika, vipi masahaba wanapotaka kumuita mtume wamuite. Zamani wanapokuwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vipi sauti zao yatakikaniwa ziwe mbele ya sauti ya Mtume Muhammad. Thabit ibn Qais ibn Shammas ni sahaba ambaye sauti yake ilikuwa kubwa, hataki zungumza kwa sauti ya chini, sauti yake itatoka. Je, akiinua sauti itakuwa namna gani? Zilipoteremka aya hizi, innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun, mpaka mwisho aya. Zilipoteremka aya hizi, Thabit ibn Qais ibn Shammas akawa hahudhurii mbele ya Mtume Muhammad, hakai katika kikao, na ni mtu alikuwa akimpenda Mtume sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamuona hali yake imebadilika. Mtume amuuliza, mbona sikuoni katika vikao vyetu? Amwambia Mtume, ya Rasulullah, hizi aya zilizoteremshwa nina wasiwasi isije ikawa mimi, kwa sababu mimi sauti yangu ni kubwa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la, si wewe, hizi aya hazikukuzungumzii wewe. Kisha Mtume akamwambia maneno maarufu, ama tarla an taisha hamidan watamuta shahidan watadkhula aljanna, huridhii wewe Thabit uishi duniani hali ya kuwa maisha yako ni ya kusifiwa, na uuliwe hali ya kuwa ni shahidi, na siku ya kiyama uingie peponi. Akamwambia Mtume, niko radhi ya Rasulullah. Na akauliwa katika vita vya Al-Yamama. Kwa hivyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafundisha maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad vipi watakikaniwa maswahaba hawa wakiwa mbele ya Mtume wawe. Ndugu zangu Waislamu, Urwa ibn Mas'ud Ath-Thaqafi, na hadithi imo katika vitabu mbalimbali, alieleza ile sura aliyowaona maswahaba wanavyomtukuza Mtume na kumheshimu katika masala ya Sulhul Hudaybiyah. Maneno maarufu tumeyazungumza mara kwa mara. Asema, ma raaitu ahadan yuhibbuhu ashabuhu kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada, mimi sikuona mtu anayependwa na watu wake kama Muhammad anavyopendwa na watu wake. Mwanzo alitangulia kusema, nimetembea kamuona Kisra, nimemuona Kaisar, nimekwenda kwa An-Najashi nikamuona, lakini sikuona mkiongozi anayependwa na watu wake kama Muhammad anavyopendwa na watu wake. Kisha akawa yuwaeleza yale mapenzi aliyoyaona kwa masahaba wakimpenda Mtume Muhammad.
Asema nimemuona Muhammad akitawadhi, yale maji yake hayagusi chini, watu huyakimbilia kuyadaka maji yale ili wajisugue nayo katika mwili. Nimewaona watu Muhammad akitema kohozi, pia kohozi lile watu walikimbilia lisiguse chini, liguse katika mikono yao. Nimewaona watu ambao Muhammad ikiwa yuwazungumza, namna walivyo na adabu, namna walivyo na hishma, hata kumwangalia, kumkazia macho washindwa kumwangalia. Watu waangalia chini kwa sababu ya kumheshimu Muhammad. Ndugu zangu, utaona kwa maneno haya vipi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mapenzi yao yalivyokuwa kwa Bwana Mtume Muhammad, na hishma, adabu yao ilikuwaje kwa Bwana Mtume Muhammad. Wale waliokuja hawakumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hishma yao kwa Mtume ilikuweko, lakini zaidi hishma yao waliifungamanisha na vitu vyenye kufungamanishwa na Mtume. Kwa mfano, watu walikuwa wakipenda Ahlu Baiti Rasulillah, watu wametakikaniwa waipende nyumba ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu nyumba ya Bwana Mtume Muhammad ni kizazi ambacho kimefungamanishwa na Mtume. Watu waziheshimu hadithi za Mtume kwa sababu hadithi yale zile au mazungumzo yale ukizungumza wasema nini? Wasema qala Rasulullah, sema neno ya kawaida. Said ibn al-Musayyib, mmoja katika sadat at-tabi'in, katika kibaru tabi'in, ameketi siku moja ametegemea. Amekuja bwana amwambia, nina mushkili wa hadithi nataka nikuulize. Said ibn al-Musayyib ni mtu mzima, lakini akajitayarisha akaketi vizuri, kisha akamwambia niulize. Yule bwana akamuuliza, akamtolea mushkili. Kisha yule bwana amwambia, mimi sikutaka nikuondoshe vile ulivyokuwa mwenyewe umetegemea. Wewe ni mtu mzima, mimi ni kijana. Vile vile ulivyotegemea tu ungeliniambia. Angalia watu walivyokuwa wakiheshimu maneno ya Mtume. Said ibn al-Musayyib akamwambia, karihtu an uhaddithaka haditha Rasulillahi wa ana multaji'un, mimi nimechukia kukueleza maneno ya Mtume wakati mimi nimelala ubavu, nimetegemea, nilichukia. Yani yuwaona si adabu, si hishma, si uungwana kuzungumza aseme qala Rasulullahi na ilhali ametegemea. Al-Imamu Malik ibn Anas anapoketi kutoa hadithi za Mtume, Al-Imamu Malik soma katika tarikhi yake, darasa zake alizigawanya. Kuna siku ya lugha peke yake, kuna siku ya tafsiri peke yake, kuna siku ya mashairi peke yake, kuna siku ya hadithi peke yake. Yani kila fani ameigawanya. Wanazuoni wasema ikifika siku ya hadithi, kabla ya kuja alikuwa akiwatuma wanafunzi wake kile kiti chake wakikisafisha, wakiingia na chetezo, wakifukiza pale mahali patokee harufu mzuri. Kisha yeye mwenyewe huoga, akavaa nguo yake mzuri, akavaa juba zuri, akapiga kilemba, kisha akaja akaketi akawa yuwazungumza. Akiulizwa mbona ikifika siku ya hadithi wajitengeza zaidi, asema kwa sababu nazungumza maneno ya Mtume Muhammad. Ulamai wasema siku moja katika kutoa hadithi, Imam Malik wakati watoa hadithi, ghafla akaonekana uso wake umekuwa mwekundu, uso umeiva, yuwazungumza hadithi na huku amejikaza. Baada ya kumalizika darasa la hadithi, amwambia mwanafunzi wake, hebu nitoe hili juba, hebu fungua hii kanzu uangalie. Kukiangaliwa kuna mahali ameumwa na nge sehemu tofauti tofauti, sehemu 17. Yani kuna nge alipovaa nguo hakuikukuta, yule nge akaingia katika kanzu, akawa yuwamuuma hapa, yuwamuuma hapa upande wa mgongoni. Na Imam Maliki amezuia, yuwasema qala Rasulullah, qala Rasulullah, qala Rasulullah.
Wanafunzi wamwambia, shekhe, kwa nini si ungelizikata hizi hadithi ukatwambia tukamtoa nje tukamuua tukaendelea na hadithi? Akawaambia, nimechukia kuzikata hadithi za Mtume Muhammad. Waislamu ndugu zangu, hishma, hishma, hakuna kitu kikubwa kama hishma. Ikiwa leo mimi nitasema kwamba nampenda Mungu mathalan, ikiwa leo nitasema nampenda Mtume mathalan, kisha mimi sina hishma na Qur'an, naweza nikashika Qur'ani bila udhu? Naweza Qur'ani imewekwa pale na mimi nimelala nimeinyoshia miguu, hata wasiwasi sina. Waweza mwanamke aweza akaambiwa siku hizi, na ndio maneno yazungumzwayo, mwanamke ana hedhi akaambiwa shika tu msahafu, shika msahafu usome, hakuna neno. Ndio lugha zinazozungumzwa hizi. Aina al-adab, aina al-hishma? Hishma iko wapi? Ikiwa watu leo ndugu zangu maimamu mpaka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu washindwa kuyazungumza ikiwa wametegemea. Watu leo washindwa kuzungumza maneno ya Mtume, washindwa kuyakata maneno ya Mtume, na mtu yuwaumwa na nge amejikaza kwa sababu yuwaheshimu maneno ya Mtume. Sisi ambao vitabu vya hadithi, pengine utamwona mtu nyumbani kwake kuna Sahihul Bukhari, nyumbani kwake kuna msahafu, umuone mtu yule ameuchukua msahafu ule ameuweka mahali, kisha amelala ameuelekezea miguu, hata wasiwasi katika moyo hana. Utanambia kwamba sisi tuna heshima kama wale waliotangulia? Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ataka aheshimiwe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam heshima hakutufundisha kwake tu. Mtume ametufundisha heshima kila mahali. Kila mahali Mtume ametufundisha heshima, mpaka kuzungumza. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi, ghafla wamekuja watu watatu washtaki. Wamwambia Mtume, ya Rasulullah, jamaa yetu amekwenda kule kwa Mayahudi, alikuwa na watu wanyama wake wa kutunga, ghafla tumekwenda tukamuona ameuliwa. Tukawaambia Mayahudi, nyinyi ndio mliomuua. Mayahudi wamekataa. Sasa watu hawa watatu walipokuja kwa Mtume, wakati wataka kumweleza, mmoja aitwa Muhayyiswa, mwingine aitwa Huwayiswa, na mwingine kama sikumsahau jina ni Abdullah ibn Sahlim. Walipokuja wataka kuzungumza, yule mdogo ndiye akasimama ataka kuzungumza yeye kumweleza Mtume. Mtume alayhi salam akawa yuwatufundisha sisi vipi mtu atakuwa na heshima. Akamwambia yule mdogo, kabir kabir, mwache mkubwa atangulie kuzungumza, mwache mkubwa atangulie kuzungumza. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, ni lazima watu waheshimiane, ni lazima heshima iweko kati yetu. Heshima itakapoweko kati yetu ndio tutapendana. Ikiwa kila mtu ataishi namna atakavyo yeye, hakutokuwa na heshima, ndugu zangu Waislamu. Na ndiyo Mtume Muhammad hata katika swala, ukiangalia utaratibu wa Mtume utaona ni utaratibu wa heshima. Tumesema katika majuma yaliyopita, Mtume ukiingia msikitini kwake wakati wa swala, na msikiti wa Mtume ilikuwa si kama leo kuna juu na chini. Mbele ilikuwa wakisimama watu wazima wanaume, kisha katikati wakisimama watoto wadogo, nyuma wakisimama wanawake. Kwa nini Mtume asiwachukue watoto wadogo akawaleta mbele? Kwa sababu lazima kupatikana ile heshima. Yote haya ndugu zangu watukufu Waislamu utayaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na mengine tumbi nzima ambayo Mtume ametufundisha vipi tutaishi kwa heshima kati yetu sisi kwa sisi. Leo ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha lazima tuyatekeleze katika maisha kuhusiana na mambo ya heshima ni kuwaheshimu wazazi. Ikiwa mtu leo atakosa heshima na mzazi wake aliyemzaa, Vipi atamheshimu mzazi wa mtu? Ikiwa leo ndugu yangu barobaro wamuona babako ni kama kidedea, wamuona babako ni kama katuni, wamuona mamako ni kama kitu cha kawaida, watu ambao kwamba wamekuzaa, wakakulea, wakakusomesha mpaka ukafika umri uliofika. Ikiwa leo umefika mahali ndugu yangu barobaro, waweza ukaketi mahali kawa msengenya babako, waweza ukamtolea ukali babako. Je, mzazi wa mtu utamfanya nini kama sikumpiga? Na tumefundishwa katika vitabu vipi mwanadamu atakuwa na heshima na babake. Wakizungumza lazima uyasikilize maneno yao. Katika heshima za wazazi, lau mzazi wako ameketi akiwa yuwasimama, katika heshima ni wewe usimame, hata kama ilikuwa si wewe mwenye kusimama, lakini si heshima mumeketi mahali na mzazi, mzazi yuwasimama, wewe bado umeketi, ni wewe usimame na yeye kwa sababu ya kumheshimu. Kisha mzazi akishakuondoka sasa wataka kuketi, keti. Miongoni mwa heshima za mzazi ni mzazi akikuamrisha jambo ulifanye jambo lile, ila ikiwa ni katika maasi. Ikiwa ni katika maasi haifai, lakini kama ni jambo ambalo kwamba ni lazima umtii, ni lazima usimame katika jambo kama lile umtii. Katika mambo ambayo kwamba leo sisi hatuna kwa wazazi, si adabu wewe mtoto watembea mbele ya mzazi. Ni mtoto awe nyuma, mzazi awe mbele. Katika heshima ambazo kwamba leo hatuna ni mtoto kuinua sauti mbele ya mzazi wake. Ukamwona mtoto yuainua sauti ya juu mbele ya baba, mbele ya mama, mpaka ukamwona baba na mama wao sauti zao ndio ziko chini, mtoto ndiye anayerapu, mtoto ndiye anayezungumza. Ukamwona mtoto yuwazungumza wema aliyomfanyia mzazi wake. Yani mtoto yuwazungumza asema, baba mwenyewe kwanza mimi ndiye ninamjengea, baba mwenyewe hali mpaka mimi nipeleke, baba mwenyewe mimi kila mwezi nampa mapeni kiasi fulani. Ehe, wampa, lakini ni sawa uketi mahali wafanya manni, wazungumza wema uliyemfanyia mzazi wako. Je, na mzazi akiketi anataka kuzungumza wema wake aliyokufanyia wewe, ndugu yangu Muislamu, azungumze mangapi? Na mengi mengi ambayo ndugu zangu watukufu Waislamu, leo jamii tunayoishi, kama kuna kitu tumekikosa, tumekosa heshima. Hakuna adabu, hakuna heshima kati yetu sisi kwa sisi, hakuna heshima kati yetu sisi na wazazi, hakuna heshima kati ya mdogo kumheshimu mkubwa, hakuna heshima leo kwa mwalimu, mwanafunzi kumheshimu mwalimu, hakuna heshima hata kwa wanazuoni waliotangulia. Leo muone mtu amesoma, kwa sababu amesoma amekwenda college, ana kijishahada chake, ukamuona ameketi mahali yamtukana Imam Suyuti. Suyuti nani? Ibn Hajar al-Asqalani nani? Al-Imam al-Hafidh al-Dhahabi nani? Ukamuona mtu yawatukana hawa watu ambao maisha yao yote walioishi walikuwa wakitumikia dini, lakini kwa sababu tumekuja sisi wengine tumesoma soma tukafika thanawi, tukafika na kulia, tukapata na shahada za master kidogo na za doktora, ukamwona mtu sasa yeye amekuwa ni shekhe. Wale wanazuoni wote waliotangulia si chochote si lolote, sasa shekhe ni yeye. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa nitaketi mahali na watukana kina Imam Suyuti na kina Ibn Hajar al-Asqalani na wengineo, na mimi nadai kuwa ni msomi, ile baraka ya ilmu, heshima iko wapi kwa wanazuoni ambao leo sisi haya tuyazungumzayo tumeyatoa katika vitabu vyao? Waislamu ndugu zangu, kama kuna tatizo ambalo kwamba la tutatiza kwenye maisha ni ukosefu wa heshima na adabu. Kuna tukio lilitokea hapa msikitini, na wakati nikifikiria kuizungumza hii mada nimesema nitaligusia kwa sababu ni katika matukio ambayo yalinisikitisha.
Siku moja nimemaliza kuswali na tukio limepitika kama miezi 8, lakini nimemaliza kuswali hapa hapa msikitini. Amekuja mzazi ambaye huswali hapa mara moja moja, amekuja na mtoto wake kijana mtu mzima, anaambia ustadhi, zungumza na huyu kijana wangu yuwaswali wakati atakao. Amemtukana mtoto. Mtu kumwambia mwalimu zungumza na mwanangu yuwaswali atakavyo yeye, kwa siku aweza kaswali swala moja, wakati mwingine hajaswali kabisa. Ustadhi, zungumza na mtoto wangu yuwaswali atakavyo, wakati mwingine haswali. Yule mtoto akamwambia babake, na niko hapa nawaangalia, akamwambia baba, us hivi hivi us. Na baba akanyamaza. Wewe kila umuonaye umwambia niambie mimi mambo ya swala, kila umuonaye wamwambia niambie mimi mambo ya swala, kwani mimi sijui kama kuna kuswali? Baba akamwambia, lakini mwanangu, akamwambia nimekwambia usinyamaza, wataka nitoboe yako? Mtoto amwambia baba, wataka nitoboe yako? Wewe una mangapi tukustiri? Basi imekuwa hiyo swala moja kila mtu kila mtu. Wewe una mangapi shekhe ambao nikitaka kuyazungumza nitayazungumza? Na nakwambia mzee usinizoee. Nakwambia mzee usinizoee. Kisha mtoto akasimama huyo akawa yuatoka. Basi wallahi nazungumza juu ya mimbari hii ndugu zangu, hata nilidangana sijui nizungumze nini. Na mimi nikatoka. Yule baba kumwambia pole nashindwa, kumwambia nitazungumza naye siku nyingine nashindwa, kwa sababu najiuliza maswali. Ikiwa baba aliyemzaa mtoto ameambiwa nyamaza, mimi Muhammad Ali nitakapoanza kuzungumza kama sikofi nini? Ndugu zangu Waislamu, si jambo la kuchekesha, lakini tatizo liko wapi? Tumlaumu mzazi kwamba hakumlea mtoto wake malezi ya heshima? Tumlaumu kijana kwamba ameathirika na mazingira ya nje? Au tuilaumu ile nyumba ambayo huyu mtoto amelelewa? Kwa sababu katika mambo ambayo sisi twayafanya leo yamewafanya watoto wakosa heshima ni kwamba katika nyumba twazungumza maneno mpaka watoto wayaona ni mambo ya kawaida. Kuna baadhi ya nyumba ukiingia, baba kumtukana mama si jambo geni wala si jambo jipya, yani neno la kawaida tu. Akimwambia mkewe niletee chai, basi atamsindikiza na tusi, na watoto wasikia. Kuna baadhi ya nyumba leo ukiingia, watoto wamsikia mama yao akimwambia baba yao chumvi hakuna, basi ile hakuna chumvi leta mapeni tununue, na kuna tusi ndani litaingia. Mpaka wale watoto wamekulia waona kwamba kule kutukanana kati ya mume na mke, kati ya baba na mama yao, waona ni jambo la kawaida. Sasa mtoto huyu utakuja naye msikitini, unaambia ustadhi zungumza naye, wakati huku nyumbani ile heshima haikupatikana. Waislamu ndugu zangu, leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akikirimu watu waliomfanya ihsan ni ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu waliomsondesha alipokuwa mdogo ni Halimatu Saadia, mama Halimatu Saadia alimsondesha Mtume kuanzia Mtume Muhammadi ana hajamaliza mwaka mpaka Mtume akaingia mwaka wa 5 yuelekea wa 6, ndipo mama Halima akamregesha Mtume kwa mamake Amina. Lakini muangalie Mtume alayhi salam alipokuweko Khaibar, alipokuja mama Halima Saadia, Mtume kumuona mama Halima Saadia, Mtume alisimama. Hakumzaa, lakini alimlea akamsondesha, aliishi katika nyumba yake. Mtume kumuona mama Halima Saadia alisimama, kisha Mtume akatoa hichi kishali chake, Mtume akakitandika, Akamwambia Mama Halima, keti juu ya hichi kishali. Mtume akaletewa vitu ikawa yuwagawanya. Mtume hugawanya, akachukua fungu akamwekea Mama Halima, hugawanya akachukua fungu akamwekea Mama Halima, mpaka watie mji wa Mama Halima akawa waulizana, man hadhihi, ni nani huyu? Wale wanaojua mwambia huyu ndiye mama aliyemsondesha Mtume Muhammad. Kusondesha tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona Ash-Shaima'u baada ya vita vya Hawazin, Mtume alipomuona Ash-Shaima'u, Ash-Shaima'u ni mtoto wa Mama Halima Saadia ambaye alikuwa akicheza na Mtume, lakini Ash-Shaima'u alikuwa mkubwa kidogo wa Mtume Muhammad. Mtume alipomuona Ash-Shaima'u baada ya vita vya Hunain, Mtume vile vile kama alivyomfanyia mamake, Mtume alikitoa kishali chake, na Ash-Shaima'u ilikuwa ameketi chini, akitoa kishali akamwambia inuka, akamtandikia, akamwambia keti hapa. Hawa ni watu wamemlea Mtume, wamemsondesha Mtume, lakini Mtume mpaka amefika utu uzimani bado yuwakumbuka ile ihsan. Leo mtoto ashindwa kumkumbuka baba na mama waliomzaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mdogo, baada ya kusondeshwa na mamake, mtu wa pili aliyemsondesha ni Ummu Aiman. Ummu Aiman alimsondesha Mtume kwa takriban miezi 4 kabla ya kuchukuliwa na Halima Saadia. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiletewa nguo, ni lazima ampelekee Ummu Aiman. Kila akiletewa nguo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mpaka ampelekee. Yote haya ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwatupa darasa ya kuwa mwanadamu hafai kusahau alikotoka. Lakini ndugu zangu, ni kama tunavyozungumza, tatizo ambalo kwamba limesambaratisha leo jamii yetu ni ukosefu wa heshima. Wacha Mtume kuwafanyia ihsani hawa tuliowataja. Baada ya vita vya Hunain, kabila la Hawazin, kabila la Hawazin ndilo kabila alilotoka Mama Halima Saadia. Walipokuwa wameshindwa katika vita na wamechukuliwa mateka, mali zao zimegawanywa ni ghanima, watoto wadogo wamekuwa ni watumwa, wanawake wamegawanywa wamekuwa ni watumwa. Wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko mahali paitwa Jiarana. Mmoja katika wao akasimama akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hawa wanawake ambao umewashika mateka, kuna ambao ni makhalati zako, yani ni dada zake Halima Saadia. Katika watoto ambao umewashika mateka kuna ambao ndugu zako ya Rasulullah. Je, ya Rasulullah, waridhika khalati zako wawe ni watumwa katika mikono ya Waislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, mwatakaje? Wakamwambia Mtume, tunataka turegeshewe vitu vyetu. Mtume alayhi salamu akamwambia, chagueni, mwataka muregeshewe watoto wenu na wanawake au mwataka mregeshewe mali? Wale wakamwambia Mtume, tunataka turegeshewe wanawake na watoto, ikiwa ni mali mtachukua, chukueni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia hawa mabwana, changu mimi Muhammad na cha Bani Abdul Muttalib ambacho tumekipata kwenu chote tutawaregeshea. Akumbuka ihsan. Lakini tukimaliza kuswali, simama wewe uzungumze haya maneno uliyozungumza, mimi najua nitakavyowasaidia. Yule bwana akasimama baada ya swala akazungumza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama akawaambia Waislamu na washuhudisha kwamba kile ambacho mimi nimekipata kwa hawa chote nimewaregeshea. Muhajirina wakasimama wakasema, na sisi maadamu Mtume ameregesha hatuko radhi tulivyovichukua kwa hawa tuvibakishe, na sisi tumewaregeshea. Ansari wakasimama wakasema, na sisi pia tumeregesha. Wale mabwana wakachukua mali zao, watoto, wanawake, wote wakarudi makwao hali ya kuwa ni Waislamu. Yani Mtume aliwafanyia ihsani kabila zima, kwa sababu kuna mwanamke mmoja katika kabila lile Alimsondesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islamu, ni kama tunavyorejelea tukirejelea, ikiwa leo hatutokuwa na heshima, ndugu zangu Waislamu, hatuwezi tukafaulu. Tumezungumza vipi Mwenyezi Mungu aliwafundisha maswahaba wamheshimu Mtume, vipi waliokuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa wakiheshimu zile mukaddasat za Bwana Mtume Muhammad, na vipi heshima ilivyokosekana leo. Sijakwambia mtu kuheshimu Qur'an wala kuheshimu hadithi za Mtume, mpaka kuheshimiana sisi kwa sisi pia ni jambo limekuwa siku hizi hakuna. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akizungumza alama za kiyama alisema, la taqumu saatu hatta yakuna alwaladu ghaidan walmataru qaidan. Mtume asema kiyama hakitosimama mpaka ifike wakati mtu akiambiwa mkeo ana mimba akasirike. Kutafika wakati mtu akiambiwa mkeo ana mimba ataka, kwani wazao huyu? Kwa nini hatumii family planning? Na ndio zama ambazo kwamba tuishi hizi. Walmataru qaidan, Mtume asema kiyama hakitosimama mpaka kutafika wakati mvua zitakuwa kidogo. Utafika msimu wa mvua, mvua itakayonyesha haiwatoshelezi wakulima kuleta mazao. Mtume akasema watafidha liamu wataghidha alkiram, na kiyama hakitosimama mpaka itafika wakati wakorofi watakuwa ni wengi na wale watu watukufu wenye maadili watakuwa ni kidogo. Kisha Mtume akasema wayajtari as-saghiru ala al-kabir wallaimu ala al-karim, na kiyama hakitosimama mpaka utamuona mtoto mdogo amesimama yuamtukana mtu mzima. Mtume asema kiyama hakitosimama mpaka kutafika wakati umuone mtoto hata kubalighi hajabalighi ameketi mahali yuamtukana mtu mzima ambaye sio yuamzaa, yuamjukuu. Ndugu zangu, labda hatuyaoni haya kwenye maisha. Wallaimu ala alkarim, Mtume asema kiyama hakitosimama mpaka itafika wakati utamuona mtu mkorofi lakini ameketi mahali yuamtukana mtu mwenye heshima zake, mwenye adabu zake, mtu ambaye amejituliza, lakini huyu mkorofi yuamtukana yule na kumuonyesha ya kwamba hana chochote. Ndugu zangu, nimalizie hutuba na vitu viwili. Cha kwanza, na haya ninayoyazungumza sote ni yetu, lakini haswa mimi nawalenga hawa mabarobaro, hawa vijana. Cha kwanza, Mtume asema man wakkara shaykhan li shaykhukhatihi qayyada Allahu lahu man yuwaqqiruhu inda shaykhukhatihi. Mtume asema kijana yoyote atakayemheshimu mtu mzima kwa kuwa ni mtu mzima, na yeye kijana huyu akifika utu uzimani, Mungu ataleta vijana watakaomheshimu kwa utu uzima wake. Kwa hivyo ndugu zangu vijana, nasema namaliza hutuba na haya mambo mawili. Hili ndio jambo la kwanza. Kadri mtakavyokuwa na heshima na hawa watu wazima mnaowaona misikitini, mabarabarani, majumbani, ndivyo na nyinyi mtakavyoheshimiwa katika utu uzima. Na kadri mtakavyokuwa ni wakosefu wa heshima kwa hawa watu wazima mnaowaona, jitayarisheni na nyinyi kuvunjiwa heshima katika utu uzima. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni maneno ambayo baadhi ya watu wayanasibisha kwa Bwana Mtume Muhammad na wengine hawayanasibishi kwa Bwana Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo anasibishwa kwake, Mtume alisema albirru la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Mtume asema albirru la yabla, wema hauozi. Fanya wema mahali popote, utakwenda kuuona siku ya kiyama, hauozi. Wadhambu la yunsa, lakini na dhambi yoyote utakayoifanya, hata kama wewe umeisahau, ujue hii dhambi haisahauliki.
Wadayanu la yamut, na huyu mwenye kulipa hawa watu hafi, ambaye ni Mwenyezi Mungu. I'mal ma shi'ta, fanya vile utakavyo leo kwa kuwa una nguvu, lakini ujue ndugu yangu barobaro, kama tadinu tudanu, namna unavyofanya leo katika umri wako huu ambao una nguvu ndivyo utakavyofanyiwa wewe siku utakapokuwa mtu mzima, siku ambayo huwezi tena kuinua mkono kupigana, siku ambazo kwamba kuhema kwenyewe hema kwa tabu, siku ambazo kwamba kwenda msikitini ni mpaka ushikwe mkono na mjukuu wako ya kupeleka msikitini, siku ambazo kwamba kuzipanda hizi stairs leo wazipanda mbio, wakati huo ukiinua mguu ukikanyaga stairs moja, huu wa pili ni mpaka uvute tena upate kitu cha kusapoti ndio uinuke ukanyage ile stairs. Wakati huo ndugu yangu Muislamu, ikiwa hukuwa na heshima leo na watu wazima, siku hizo Mwenyezi Mungu atakuletea vijibarobaro vidogo vidogo ambavyo kwamba vitakuvunjia heshima. Huyu ambaye alimwambia babake us, wallahi ndugu zangu, kwa maneno haya Bwana Mtume, na mimi nasema Mtume anasema kweli, kwa maneno haya Bwana Mtume, sidhani kama katika utu uzima wake kutakosekana mtoto wake atakayemwambia us, ikiwa hakutubia, na pengine limpate kubwa kuliko hili ambalo amemfanyia mzazi wake. Kwa sababu ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno akiyazungumza hayaanguki. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kikubwa ambacho tumehusiana katika hotuba leo, tujengeni heshima katika nyoyo. Hizi heshima tukiwa nazo hatutokuwa sisi ni watumwa, wala sisi heshima tutakayokuwa nayo hatutokuwa sisi ni wanyonge. Kila ukiwa mutawadhi, kila ukiwa na heshima, kila ukiwa na adabu mbele za watu, wale watu wawavuta zaidi wakupende kuliko yule ambaye kwamba kazi yake ni kuwavunjia watu heshima. Mwenyezi Mungu inshallah atupe heshima. Mwenyezi Mungu awajenge hawa mabarobaro wetu wawe na heshima na watu wazima. Mwenyezi Mungu awajenge watoto wetu wawe na heshima na wazazi wao. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.